Umoja na amani wa nchi yetu. Demokrasi katika nchi hii ni lazima iimarishe umoja wetu, amani yetu. Kama hiyo demokrasi hailindi amani yetu na umoja wetu, haitufai, kwa sababu haya ndiyo ya msingi. Lakini sasa tumekuwaje? Naona siasa zetu zinaingilia umoja wetu, zinaingilia amani yetu. Unajua, umoja tulionao haukuletwa kwa mtutu wa bunduki. Hatukuzunguka nchi na bunduki, tunasema tuwe pamoja, tuwe na umoja. Amani tulionayo haikuletwa na mtutu wa bunduki. Mambo haya yalitokana na imani ya utu. Tulipokubali kwamba tunasema binadamu wote ni sawa na kila mtu anastahili heshima, tunasema sasa tuondoe vikwazo vyote vile ambavyo vinatufanya tuone sio sawa. Tukasema ukabila unatugawa, hebu tuuondoe. Tukazungumza, tukakubaliana tusiwe na tofauti za kikabila na kusaidia hata zile taasisi zetu tukaondoa machifu ili tuwe pamoja. Sasa ukabila unarudi, utaona watu wanazungumzia mambo yanayotokea, wataingiza ukabila. Hata kwenye uteuzi utakuta watu wanasema mbona kabila fulani hafikiri gani, so ukabila unaanza, na sisi tunaanza kushabikia kurudisha uchifu. Mimi sio mshabiki wa hiyo, na waheshimu machifu, wana role yao, lakini tusije tuko hapa. Haya, ukiwaambia wasimamia maadili, wanasimamia maadili ya kitaifa ama ya kikabila? Tutarudi kwenye ukabila. Tulisema tuondoe tofauti za kidini, tukaziondoa na imetusaidia, lakini udini unaanza kuingia, udini unaanza kuingia. Na sasa hivi tumefanya kila mahali, hata mkutano huu kwanza msali, mpate dua, mpate sala. Imekuwa ni kawaida sasa kila mahali, huwezi kuanza mpaka kuna dua, kuna sala. Lakini hiyo si mbaya. Mbaya ni kwamba tunaanza kutumia mikusanyiko ya kidini kama majukwaa ya kisiasa. Hili litaturudisha kwenye udini. Kama ni kiongozi wewe ni Muislamu, utakwenda kwenye msikiti, nenda ukaswali tu, lakini ukipata nafasi, kama unaweza, kama ni muumini, zungumza yanayohusikana na imani yako. Lakini wengi hatufanyi hivyo. Akikaribishwa anazungumza siasa,